Okay, habari zenu traders, karibuni katika video hii ya Big Banks. Na katika video hii kwanza kabisa nitaenda kuelezea kitu ambacho nadhani unahitaji ukifahamu kabla hujaanza kutrade forex. Na nadhani asilimia kubwa ya traders hawakifahamu kitu hiki. Pili, nitakuonesha ni kwa namna gani kinafanya kazi na vile vile nita prove uone we mwenyewe kwa macho yako hapa kwenye chati yangu. Nijifunza vipi? Kuna jamaa wangu anaitwa Vipi aliniambia kuhusiana na kitu kama hiki, lakini sikuwa na idea. Nikaona bora nikifuatilie, basi mwisho wa siku nika prove kwamba ni kweli kiko ambavyo sikuwahi kutegemea, na nadhani kitakusaidia hata wewe ambaye uko katika soko la forex. Haijalishi ni mtu ambaye una uzoefu au unaanza kutrade. Okay, katika video hii kuna swali moja ambalo nitakuwa ujiulize ni kwamba ni nani ambaye ana move price? Kwa nini price inaenda up, then inaenda down, inaenda up, down, up, down, ina consolidate, inaenda up, down, up, down. Sasa ni nani anafanya vitu hivi? Sio sisi, bali ni adui yetu ndio anayefanya vitu hivi. Na let's say timu ya Barcelona inaenda kucheza na timu fulani, haijajua timu hiyo, hivi nadhani itafanya nini ili ishinde? Kwanza kabisa ambacho inatakiwa ikifahamu timu ya Barcelona inatakiwa ifahamu, je, inaenda kupambana na mtu wa aina gani? Inaenda kupambana na mtu ambaye anacheza mchezo wa namna gani? Sasa wewe unapoingia katika forex, unapoingia katika soko kama hili, je, unafahamu ni nani ambaye unaenda kubattle naye? Au unachojua ni kupull trigger kwenda kubuy au kusell? Hapana, mambo hayaendi hivyo. Cha kwanza kabisa inatakiwa uelewe ni nani anaye move price, ni nani adui yako. Na adui katika soko hili la forex, adui yetu mkubwa ni mtu anaitwa Big Banks. Big Banks ni mabenki makubwa ambayo lengo lake ni kuchukua pesa zetu. Anachofanya, anapeleka price juu au anapeleka price down ili mradi ya hit stop loss zetu, then si tukishindwa yeye anashinda. Ndio hivyo ilivyo. Unapopambana na mtu au unapopambana na adui yako, ukishinda, ukimpiga basi umeshinda, na akikupiga yeye ndiye ameshinda. Na baadhi ya benki hizo, kuna benki inaitwa Deutsche Bank, kuna benki inaitwa Citi, kuna benki inaitwa JP Morgan Chase, kuna benki inaitwa HBC. Wanachokifanya, wanachukua kiasi cha fedha then wanakiingiza katika market. Wanapoingiza katika market, wanaifanya price iende up au iende down kinyume na matakwa yetu. Hujawahi kusikia mtu anakuelekeza ku trade forex anakuambia kwamba usifanye unavyotaka wewe, fanya market inavyotaka. Hivi anamaanishaga nini anavyosema hivyo? Anavyokuambia kwamba usifanye unavyotaka wewe, fanya ambavyo market inataka. Ana maana gani? Sidhani kama alishakufafanulia siri kama hiyo. Anamaanisha kwamba hawa majamaa big banks wanachokifanya, wana move price wanavyotaka wao. Sasa ukitaka kubishana nao utaumia. Na utaumia kivipi? Ni kwamba hauna control kwenye forex kama walionayo hawa big banks. Kwanza kabisa hawa big banks wana advantage kubwa kuzidi sisi traders wengine. Kivipi? Wenyewe wana uwezo wa kuona ni wapi tumeweka stop loss zetu, lakini sisi hatuna uwezo huo. Wanaona ni asilimia kubwa ya trader ni wapi wameweka stop loss zao, ni wapi wameweka take profit zao, lakini sisi hatuna uwezo. Sisi tunachoona ni chart zetu, tunaona orders zetu zinavyo run, tunaona ni price imeenda chini, imeenda juu, lakini wao wana uwezo kuona ni wapi kuna stop loss na wapi kuna take profit na wapi umebuy au umesell. Sasa wanachokifanya, wanaangalia ni asilimia kubwa ya traders wapi wameweka stop loss zao na wapi wameweka pesa zao, huenda wameweka buy au sell. Wanachokifanya wanapeleka price tofauti na nini, na wanapofanya hivyo basi wewe unashindwa. Let's say tuchukulie mfano kwenye hii chart yangu hapa, tuna Euro USD iko kwenye daily chart kama kawaida, na kama hujui kwa nini natumia daily chart au daily time frame, kuna video nimeandaa, nitaweka link below hapo chini ya video hii kwenye description hapo nitaweka, inaelezea ni kwa nini natumia daily time frame. Let's say tunatumia na trade kwa kutumia support na resistance. Hii ilikuwa ni resistance yangu hii, na sio yangu, ni yetu, kwa sababu sioni peke yangu, tunaiona sisi. Hii ilikuwa ni resistance yangu, price kwa inazuiliwa hapa, resistance zone, price kwa inazuiliwa kwenye ile eneo hapa. Kama unavyojua kwamba resistance na support sio mistari, ni zones. Kwa hiyo usije ukaniona labda nimekosea au nini, nafahamu sana, nimejifunza kitu hivi na nimevipitia, nimevitest, nikaona ni kwa namna gani vilivyo vibovu, na naomba nikuelezee. Let's say natumia support na resistance, ili ilikuwa ni resistance yetu, sio yangu, yetu. Na ndo ambacho big banks wanakifanya, wanawaona sisi tukiwa wengi, hawawezi wakaniona mimi nikiwa peke yangu. Huenda labda ingekuwa hii ni resistance peke yangu ningewin hii game, lakini kwa vile ni yetu, lazima big banks watuone na lazima wa screw up trade zetu. Ilikuwa ni resistance yangu, nilikuwa nasubiri idunde hapa price rudi niingie au i break niingie. Let's say ni break hapa, nikaingia kwenye trade, then ikaja chini ikadunda, nikasema basi this is my entry, is our entry. Yes, sorry, ni entry yetu hii, tunaingia kwenye trade then tuka go long. Let's say tukaweka hapa stop loss kwenye mstari wa resistance, ina maana kwamba iki break ina maana inaweza ikaenda chini zaidi, lakini imerudi chini tena ikarudi juu. Huenda kuna mtu alikuwa anasubiri ije i close below ya resistance zone then asell, lakini cha kushangaza imepita tulipokuwa tumeweka stop loss zetu na ikarudi juu. Kwa nini? Kwa sababu big banks siku zote wanataka tushindwe, na siku zote adui yako lengo lake ni ushindwe, na ukishindwa wewe, yeye anakuwa ameshinda. Na ndio hicho ambacho big banks wakifanya hapa. Nadhani unaweza kuona wewe mwenyewe kwa macho yako, na nitakuonyesha mifano mingi zaidi ambayo nitakuelekeza ukapitie, nadhani itakusaidia. Let's say na price ilivyokuwa, check, imefika ikagonga hapa ikarudi juu then ikarudi chini. Kama haukuwa na moyo, kama ni trader ambaye hukuwa na moyo au huna uvumilivu, namaanisha usingeingia kwenye trend. Kama ni trade ambayo hukuwa na uvumilivu, usingeingia kwenye trend. Na ndo madhara ya kutumia support na resistance lines, kwa sababu asilimia kubwa traders wanatumia hivi vitu ase. Jamani, kwa nini msibadilike? Badilikeni. Mimi natumia support and resistance, yule anatumia, ina maana ni virahisi kuonekana na big banks. Ni rahisi kuonekana sana. Tunapoweka trade zetu tunaonekana ni wapi tumeweka pesa zetu. Hii ni pesa yako unaichoma. Usikubali kuchoma pesa yako kwa vitu ambavyo viko wazi. Navielezea hapa. Jaribu kuelewa na jaribu kufuatilia sana sana kwenye video za hii channel nitawaonyesha ni kwa namna gani ya kutrade na ni kwa namna gani, vitu gani muepuke. Tunashinda bila kushindwa kwa sababu tunamfahamu adui yetu, hivyo tutaandaa ni njia zipi za kushinda mchezo huu. Kama ulikuwa ni trader ambaye huna uvumilivu hapo ungeshindwa kwa sababu imefika ikadunda ikarudi, ikadunda ikarudi, ikadunda ikarudi. Unajuaje kama hapa ingedunda ikarudi tena au ingefika hapa somewhere hapa ikarudi hapa ikarudi hapa? Ungejuaje? Usingejua. Ndo madhara ya kutumia vitu ambavyo asilimia kubwa ya watu wanavitumia. Kuna mfano mwingine nataka nikupe. Kuna pair inaitwa CHF Swiss nadhani Euro Swiss. Pia hii bwana, benki ya Uswisi ilisema kwamba haitoshuka, currency yao haitoshuka kiasi fulani. Asilimia kubwa ya traders waliweka pesa zao long. Ilikuwa inaitwa Euro, ilikuwa inaitwa Swiss crash. Na tukaione hapa, nadhani nitaelewana hapa. Okay. Let's go here, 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 here. Wapi wapi, elfu mbili na ngapi? Elfu mbili na ngapi hapa? 2014 Disemba. Okay. Let's zoom in uone vizuri. Angalia uone vizuri hapa. Jamani, ilikuwa ni candle moja. Hii ilikuwa ni candle moja. Naweza kuona let's to make hapa mstari wetu wa support kuonyesha kwamba price haitoshuka. Benki iliahidi kwamba price haitoshuka ya Uswisi kiwango hiki. Price haitoshuka kiwango chini ya huu mstari. So asilimia kubwa ya traders waliweka pesa zao kwenda long, lakini kilichowafanya ni jambo la kusikitisha. Hii ilikuwa ni candle moja. Hii ni candle moja ya siku. Tumeelewana hapo? Umeweka hapa buy, umebuy hapa, then asilimia kubwa ya traders waliobuy, big banks walichokifanya, walichukua pesa zao kwa kumove price kwenda down zaidi. Ngoja tuone ilikuwa ni pips ngapi hapa. Pips 3605 kwa siku moja. Wakati currency huwa inaweza ikamove pips 100, ni wastani wake kumove pips 100 kwa siku, lakini big banks walichokifanya wali move price ili wapoteze fedha nyingi za traders. Kwa makini na vitu kama hivi, ingalia kuwa na kuonesha hapa na unaviona, so itakiwa uwe makini sana na epuka ku trade news, kwa sababu kama walisema kwamba price haitoshuka kiwango kama hiki, ilitokeaje hapa price ikashuka kiwango kama hiki kikubwa zaidi kuwahi kufikiriwa? Na baada ya tukio kama hili waliulizwa na hawakuwa na jibu sahihi la kujibu, na ndio wanachokifanya hizi media kubwa wanawaambia kwamba EURUSD sasa hivi ina nguvu, so ni wakati wa kubuy, au kitu fulani au price au currency fulani ina nguvu, ni wakati wa kubuy. Lakini ikitokea hawaambii ni kwa nini ilitokea. So kuwa makini, unachoma pesa zako. Okay, kuna site inaitwa IG Sentiment. Hii ni kampuni kubwa ambayo iko UK. Vile vile hii kampuni inakusanya taarifa ambazo kuonesha ni kwa namna gani asilimia kubwa ya traders wameenda na price ni wapi imeelekea. Sasa majamaa wananisaidia kuprove kwamba ni kwa namna gani hichi kitu ninachokionyesha kinavyofanya kazi. Nitaweka link hapo chini ya video hii. Ni cool, unaweza ukaenda ukaangalia we mwenyewe ukaona ni kwa namna gani mambo yanavyoenda. Una uwezo wa kwenda hapo chini ukaangalia ni kwa namna gani mambo yanavyoenda. Let's connect. Watu connect hapa mtandao ili nionyeshe kwa namna gani hivi tunafanya kazi. Okay. Tuone hapa, refresh this. Okay, nimesha refresh na asilimia kubwa big banks wanachokifanya wanaenda kwenye pair ambazo ni most traded, kwamba zinatradiwa na watu wengi duniani. Traders asilimia kubwa wana trade. Tule mfano hapa kwenye AUD yen, kama unaweza kuona price hii ni AUD yen, hii ni report.
Hii candles hapa ni price na huu mstari, hii graph ya mstari hapa chini, hii ni asilimia kubwa watu wameweka pesa zao, kama watu walienda long au walienda short. Nadhani unaweza kuona hapa. Sasa hii muangalia, price inaenda down, watu wana buy, price ikienda wakisell, watu wakisell, price inaenda up. Kwa nini nafanya hivi? Na tunajua kwamba tunaposell kitu kinazidi kukosa thamani, kinashuka chini, na tunapo buy kitu kinapanda thamani, kinaenda juu. Lakini asilimia kubwa traders wakisell, then big banks wana move price up. Let's go. Mifano ni mingi sana, na asilimia kubwa big banks wanachofanya ni kwenye pair za dola, pair zenye dola. Hivyo kuwa makini na pair za dola. Mfano hapa price hapa watu wakibuy price inaenda sell, watu wakisell price ina go long. Kama unaweza kuona hapa price ime go long, watu wame go short. Imagine tu ipoteze fedha zao. Kuwa makini, kuwa makini unapoweka pesa zako. Twende kwenye pair ya Euro USD ambayo ndo asilimia kubwa inakuwa ni traded na big banks wana play part there. Tunaweza kuona hii pair ni complicated kuzidi pair zingine. Hebu angalia hapa, watu wakibuy pair ina go short, watu wakisell pair ina go long, watu wakigo long pair ina go short, watu wakigo short pair ina go long. Kama unaweza kuona hapa, nenda kwenye site, pitia, angalia kwa mifano nilivyokuonyesha hapa. Nadhani utafurahi, utajua, utaona ni kitu kipi ulichojifunza kitakufurahisha, na nadhani utanishukuru baadaye. Haya, nimeshakwambia kwamba ni nani ana control price. Sasa utafanyaje? Nimekwambia kwamba big banks wanafanya hivi na hivi na hivi, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nimejua kwamba team fulani inacheza mchezo aina fulani. Je, nifanye nini? Tafadhali elewa, tafadhali naomba unielewe. Usiwe, cha kwanza kabisa, usiwe popular, usiwe mtu ambaye unafata mkumbo, usiwe mtu ambaye unatumia vitu ambavyo asilimia kubwa traders wanavitumia. Tunaelewana hapo? Ina maana unapotumia vitu kama hivyo ni virahisi kuonekana na big banks na trade zako zinakuwa screwed up, zinapotezwa, zina stop loss zako zina be hitted, hivyo unapoteza. Mbili, usitumie tools ambazo zinatumiwa na asilimia wengi. Let's say kuna support and resistance, kuna price levels, kuna Fibonacci, kuna stochastics, kuna RSI, kuna Bollinger Bands. Nitaandaa video ya kuelezea vitu gani kwa namna gani, lakini usitumie vitu kama hivyo. Usitrade pairs ambazo ni very popular, kila mtu anataka trade. Hata mimi kipindi naanza forex nilikuwa nasema nataka kutrade USD, lazima nije niangalie chart yangu cha kwanza, nije kwenye USD. So kuwa makini unapo ingia katika trade. Vile vile cha mwisho, usitrade news, kwa sababu news ni kitu kibaya hujawahi kufikiria. Kwa nini? Kwa sababu big banks wanachokifanya kama nilivyoelezea, wanaangalia ni wapi watu wanaenda, na asilimia kubwa watu mnapo trade news, ina maana wewe ukisikia news fulani na mimi nimesikia news hiyo na fulani amesikia news hiyo, basi tunakuwa wengi. Tukiwa wengi tunaonekana na big banks, na tukionekana basi trade zetu zinafanywa mbaya. So kuwa makini hapo. Okay, tafuta njia nyingine ya kutrade, lakini kutumia RSI, stochastics, tools ambazo ni mbaya mbaya, achana nazo. Kuna indicators zaidi ya maelfu ambazo unaweza kuzitumia. Kwa nini ukawa unatumia vitu ambavyo sawa kila mtu anavitumia ndio, lakini vibovu? Na kwa nini vibovu? Kwa sababu kila mtu anavitumia. Na kwa nini kila mtu anavitumia? Kwa sababu ni maarufu. Na vikishakuwa maarufu, mnajua big banks wanachokifanya, wanapoteza trade zetu. Vile vile tambua kitu kinachoitwa money management. Ukiwa na money management utaweza kufaulu katika soko hili la forex.
Vile vile kuwa na mpango, kuwa na mipango. Umepanga mwisho wa mwaka huu labda ufanye kitu fulani kwenye forex yako, ufahamu kitu fulani. So kuwa na mipango, usiwe lazy, usiwe mzembe kutafuta vitu, kuwa na mipango. Okay, nadhani for today nimemaliza hapo, na nashukuru kwa kusikiliza video hii mpaka mwisho, maana nadhani kuna kitu ambacho umekipata mwingine hajakipata, hivyo thanks to you. Kama umependezwa na video hii, kwa nini usisubscribe, kwa nini usilike, kwa nini usicomment kitu ambacho unahitaji ukifahamu, kwa nini usinishukuru, kwa nini? Okay, thanks.